Tayari
Kishasogea Zakayo. Na hapa yani anapelekwa Magunga, na kesho hapa nyinyi genge shamba, mtatoka wanne hapa, mtakwenda ndani ya gari, mtakwenda naye kwao Lushoto. Maaskari.
kuzika.
Kweli sina nguo zetu za magereza, na yule naye kakusanywa kafungwa, tumetulia ndani ya gari na askari magereza wanne, wawili wako mbele, wawili wako nyuma. Tukaenda naye mpaka kwao Lushoto.
Mm.
Tulipofika tu akaitwa mwenyekiti wa kijiji, akafahamishwa, akaelekeza kwao.
Mm.
Kuelekezwa kwao tu kaburi likawa limeshachimbwa.
Mm.
Mbona tumeenda pale na madaktari hospitali.
Kuzika.
Yani kuzikwa na watu wao. Yani tumemzika si wenyewe pale magereza nini mweke nini fukia hapo fukia, toa manguo yale nini. Basi ndugu zake wakapewa nguo zake. Tumerudi tena ndani ya Land Cruiser ile, tuarudi zetu kwa ngumi.
Haya jamani, kwa leo tunaishia hapa kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini bado tunazidi kupiga stori na Ras Kadjole. Labda Ras Kadjole, kuna kitu cha kuongea
Babu Sefu, da, hii mitihani yote nakwambia Babu Sefu ni kupitia kwenye unga bro. Na ningekuwa sio unga wala isingekuwa hii.
na msoto uliopata huku na South Africa? Umeona Bongo umepata msoto zaidi.
Boto bongo natisha sana kwa yale majira yake. Na afu bongo inakutia uoga fulani.
Bongo fulani
Lakini South Africa unajua unaweza ukatokewa na mambo ya hatari lakini usiwe na uo.
na uoga.
Ndio yale ya kwanza yale Babu Sefu nilokuhadisia mpaka nikaenda nikaruka sehemu mbaya muhimu nikatumbukia, yani ule uoga alikuwa kichwani hamna.
Hamna.
Lakini mwalimu wa yote haya ni uteja, uvutaji wa madawa ya kulevya.
Ya kulevya,
Ndio mwalimu wa vyote. Yaani leo mchukue mtu fala kabisa katoka kwao shehe, mtie uteja. Alafu uone kesho kutwa au wiki inayokuja uone hivyo vitu atakavyovifanya.
vimbwanga kibao.
Vitupu, yani amalize juzuu zote sita zile, awe ustazi alafu mtie uteja. Ya rosto vile imuendeshe, utaona hivyo itakavyokuwa. Aweza kasoma Albadiri mchana tu, kaiba mwenyewe kuku na akajifanya asome yeye Albadiri, aloiba kuku kumbe ni yeye mwenyewe.
Najisomea mwenyewe
Yeye mwenyewe anajisomea.
kwa rosto zilivyokuwa mbaya.
Aje Babu Sefu.
Kwa hiyo natufunza vijana tuachane na masuala ya madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Na kitu kingine labda tuna msemo mmoja tunasema, mwanzo wa sigara ndio mwanzo wa kuvuta bangi, na mwanzo wa kuvuta bangi ndio mwanzo wa kuvuta madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya. Mimi pia Babu Sefu nisingeingia katika madawa ya kulevya kama sio kutumia bangi. Sababu bangi mimi nilikuwa natumia kama Rastaman.
Lakini mwisho wa siku ndio ilikuingiza.
Ndio nikaingia Bunju marehemu. Nafanya hivi yeye anavuta hela yangu, nikaona ngojea siku leo nimpokonye unga, nimkomeshe.
Na mimi nimkomeshe.
Kumbe najikomesha mimi mwenyewe, simkomeshi yeye. Ndo hapo ilipoanza safari.
Umeanza kwenye bangi lakini ndio umeingia mpaka kwenye unga.
Ni mada kwenye unga. Kwa sababu unakuwa huogopi kupeleka kitu chochote cha moshi mdomo.
Kwenye unga. Mdomoni.
Lakini ukiwa huvuti chochote, huwezi kukubaliana na kuchukua moshi wa aina yoyote ukaupeleka wapi?
Mdomoni.
Mdomoni.
Kama sasa hivi anasema swala la shisha pia. Swala la shisha sasa hivi watu wanasema kwamba wamefanyia utafiti, shisha wanaweka wengine vilevi vya madawa. Kwa wanashangaa nikaenda nikivuta shisha kwa Babu Sefu, naisikia na nikienda kuvuta shisha kwa Ras Kadjole haina kitu.
Naisikia nikienda kuvuta shisha kwingine uisikii.
Kwa hiyo nakuta wateja wanakuja kwangu mimi, kwa hiyo mimi naongezea vimbwanga kidogo ndani mle kwenye shisha.
Ndani kwenye shisha.
Ina maana madawa tunachanganya au anaweka bangi kidogo, wengine bangi anaweka madawa kulevya, mwisho wa siku inakuwa shisha kivuta jisikia iko
Alafu kuna unaona hii acid ya maji ya betri Inatekwa bangi pale, alafu inanyunyiziwa nyunyiziwa hiyo, au tumbaku ya shisha hiyo inanyunyiziwa ile acid ile ya, alafu inaanikwa tena pale juani.
yeah. Na ya majabetri.
Sasa unapokuja kuivuta ile bangi unaisikia vibaya sana, kumbe imechanganywa na acid ya maji ya betri. Alafu kuna ulevi mwingine mpya umeingia sasa hivi unaitwa chumvi.
Chumvi.
Kule South Africa mimi nilikuwa naita tak.
Taka.
Ipo kama kipande cha chumvi hivi.
Tunaona zile balbu za zamani zile,
Zile za watimia ngapi zile?
za glasi.
Zile za glasi zile.
Sasa navunja huku nyuma huku kwenye dongo.
Kile kidongo.
Navunja dongo, kuna toboa lile dongo, napata tundu mpaka kule ndani ya lile balbu. Natia maji, nasafisha ile unga wa mle ndani ya balbu hiyo. Au sio? Inakuwa nyeupe. Napiga lighter pale kidogo cha mpaka ile balbu inashika moto.
Moto.
Alafu naweka mate hivi. Nikiweka mate hivi hapo, inatoka hivi hivi tundu ya haya mate haya.
Inapasuka kidogo.
Pan! Inakuwa ina kitundu ile balbu. Sasa ile chumvi naichukua naitumbukiza mle ndani ya balbu. Mri. Alafu nyuma ya huku balbu nimeweka bomba ya kalamu ile. Hii biki naikata huku na huku, naichomeka, naifunga na solo tape. Chanaelewa Babu Sefu, eh? Ile chumvi siko ndani ya ile balbu, nawasha lighter huku chini, napiga sasa kwenye ile balbu. Napiga ile chumvi mpaka inayayuka mle ndani, inakuwa kama maji. Ushanaelewa Babu Sefu? Sasa ikiwa kama maji ndo inaungua, inatoa moshi sasa. Ndo navuta. Naizungusha, inatembea tembea ile. Ndio nakwambia Babu Sefu, pafu mbili ulali wiki nzima. Ndio imeingia hapa Bongo sasa.
Bongo hiyo.
Wanaita chumvi
Ukivuta ulali utapiga mziki mpaka kesho.
Ulali hiyo. Na utazunguka misere kutaka kuwaibia watu usiku mzima, au sinziwe.
Lakini ukilala ndo kaka.
Siku ukidondoka waweza ukakaa siku 5 ndani kwenu, hata kwenda kukojoa huja kwenda, wewe umelala tu.
Kwa hiyo yote ni madawa tunazungumzia hapa, madhara madawa ya hayafai.
Na tunaomba pia Babu Sefu, jeshi letu la polisi, jeshi letu la polisi yani liwe na nguvu, liongezewe nguvu kupambana na watu wanaoleta madawa ndani ya nchi hii kuharibu vizazi.
Na Tanzania, taifa la kesho
Yani wao wanaharibu vizazi ili wao wajiongezee kipato kwenye familia zao. Sasa pia tunaomba sana jeshi letu la polisi na IGP wetu, yani ajue kuwaachia watu wakiuza madawa ni sawasawa na kuwaumiza watoto wake yeye mwenyewe IGP.
liongezewe nguvu
Sababu leo nitaona watoto wa Baba Sefu wanaumia, au sio? Kesho nazunguka vile vile wale watoto wa Baba Sefu wanakuja kuwa watoto rafiki na wale watoto wa IGP. Na wale wanaingia kupitia.
wale.
Sasa sija akashangaa na achia vile akaja kukuta watoto wake wameingia nao. Sasa ajue kwamba amekabidhiwa mamlaka, ajue watoto wa Tanzania wote ni watoto wake, kwa hali na mali ya walinde na watu wabaya ambao wanaingia ndani ya nchi hii kwa kuuza madawa tu. Na yule mzee wa Desea kule, nimemsahau yule, anaitwa kamishna nani sijui, wa kule Desea, mamlaka ya madawa ya kulevya.
Desea wakule ule wakule mamlaka.
Pia naomba sana mjomba yule azidi kuwakazia ndula.
Akazi yani
Akaze zaidi, yani hivi alivyo kaza pia bado mi naona bado natakiwa akaze sawa sawa.
madawa siingie. Kikubwa kwamba tuwaelimishe Watanzania na sio kwa Tanzania kwamba kuachana madawa ya kulevya. Mwanzo wa kuvuta sigara ndio mwanzo wa kuvuta bangi, na mwanzo wa kuvuta bangi ndio mwanzo wa kuvuta unga, madawa ya kulevya.
Mwanzo kuvuta madawa ya kulevya.
Ukishaingia huku ndo unaingia kwenye masuala mengine, magrupu ya wizi, magrupu sio ya nini ya nini, vitu kibao.
Magrupu mengi tu
Kwa hiyo tuachane na itikadi za vijana wenzetu, ndugu zetu, kujiona kama kuvuta sigara ndio ukubwa, fashion.
fashion, kumbe sio fashion.
Mwingine anavuta sigara kijana na fashion, mwisho wa siku anavuta bangi fashion, ana bila kuvuta bangi yeye ajaa bado.
Anaingia kwenye unga, anaingia anaona pia unga fashion.
Mwisho wa siku unaingia kwenye unga fashion.
Na wengi wanaingizwa hivyo hivyo kwenye unga bwana, wewe utasigana, lakini yani ukipiga cha mso wako mmoja tu ukiingia hapo uwanja wa Taifa, mbona nini wako ataomba po mpinzani wako.
Haya basi, kwa leo tunaishia hapa, lakini pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia, lakini tunakumbusha namba zetu za simu ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo namba zote mtatupata kwenye WhatsApp, zinapatikana kwa zote mbili, na mnaweza mkatucheki mkajoin na sisi pia, ukitaka kuungana na Ras Kadjole pia wote tunawashukuru, lakini kipindi bado kinaendelea cha stori za maisha ya ndani ya Tanzania ya Ras Kadjole.
Kwa bado mtupe support, bado mtu support kwa watu wengine. Najua kwa wengine bado wanazidi kuangalia episode sasa hivi wanaanza mwanzo wengine, kwa hiyo mzidi kwa watu kuwarushia ili waanze kutufuatilia pia. Kwa hiyo tunaishia hapa, sina cha zaidi, kwa herini.
Tuko pamoja.